Una swali lolote ambalo wewe unaweza ukaniuliza au kuna kitu kinakutatiza unataka ufahamu kutoka kwangu?
Ndiyo,
Mhm.
yaani kuna nitabia asubuhi napoamka nasikia kama kichwa kinauma, hakiumi sana lakini hakiko sawa.
Mm. Mm.
Nikishakunywa yale maji, nikinywa ile dawa kidogo kali kama pilipili, ile hali inatoweka.
Mm.
Ile dawa saa moja nikishakunywa ile hali inatoweka kabisa.
Mm.
Sasa sielewi hii inakuwaje.
Mhm. Swali la pili,
Lakini upande wa zile homa homa kwa sasa hivi sizioni.
ulikuwa unasumbuliwa na homa.
Yaani nikikaa nilikuwa nahisi kama baridi, nasikia homa, mwili unauma, lakini ile hali sasa hivi alhamdulillah sioni. Yaani tatizo ni kwamba bado hicho kichwa tu.
Mm. Ulikuwa unasumbuliwa na vitu vingapi, vimeondoka vingapi, vimebaki vingapi?
Nilikuwa sana sana nilikuwa na hilo tatizo, lakini nilikuwa sina nguvu, zilikuwa zinaniishia mara kwa mara. Kwa hiyo nilikwenda hospitali wakaniambia ni pressure tu.
Mhm.
Kwa wakawa wamenianzishia dozi la pressure, lakini bado nakuwa niko pale pale.
Sijakuelewa hapo. Sijakuelewa. Hello.
Samahani dokta, nilisahau.
Mhm.
Ulisema ni 180,000?
Ngoja. Mhm.
Nasema hivi
Mm.
kwamba hapo awali nilikuwa na tabia kwamba tulikuwa nakuwa na tatizo, wakati mwingine nahisi nguvu sina, naishiwa nguvu, lakini nikawa nikienda hospitali wananiambia ni pressure.
Mm. Mm. Ah, okay.
Wakawa wananiambia hii ni pressure 80%. Lakini nikirudi nyumbani mume wangu ananiambia usitumie dawa za pressure, sio nzuri. Sababu nilikuwa nimesha kufuatilia muda mrefu, nikawa nimesha kuja hapa, nikawa nimekuja na pesa ndogo, manifesto akaniambia hiyo haitoshi, kwa nilirudi kujichanga.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mwezi uliopita nikaa nimekuja kwangu, lakini nilikuwa nishakuja kufuatilia, lakini pesa ndio nilikuwa nayo ndogo tu,
Mm. Mm.
lakini kwa kiasi fulani nashukuru Mungu.
Mm.
Sababu mabadiliko ni makubwa.
Swali langu au sijakuelewa au hujanielewa.
Ndio,
Kwa mujibu wa kauli yako, ulikuja awamu ya kwanza ukawa kipato sio rafiki, wakakurudisha.
ndio, ndio,
Ukaja tena ulivyokamilisha, wakakupa dawa, ukaanza kutumia, si ndio?
ndio, ndio.
Swali langu kwako ni hivi, zile changamoto zilizokuwa zinakusumbua, si ndio? Sasa hivi ngapi zimeondoka, ngapi zimebaki? Ndio swali langu. Na hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
Mpaka leo ni kwamba dozi ile ya tano ya 4A9 namalizia Ijumaa.
Swali langu ni hivi, hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
Tokea tarehe 24 nilianza nayo, lakini nilichukua tarehe 23.
Ulianza dawa tarehe 24 mwezi wa 8, tarehe 24 mwezi wa 8.
Nikaanza tarehe 24 wa 8. Ndio.
Kwa ulikuja kupima mara ngapi?
Nilipima mara moja baada ya wiki 2.
Mara moja, baada ya wiki mbili. Ndio alivyokueleza, ndio alivyokueleza, alikupa dawa.
Lakini tu ukatumia utakuja kupima.
Mm.
Nikamwambia na mimi kama ndio.
Okay, tuache huko. Ukifanya tathmini kutoka tarehe 24 ulipoanza dawa hadi leo, mambo mangapi unaona yameondoka, mambo mangapi unaona bado?
Ndio. Cha kwanza kwangu kulikuwa na mwasho ule miguuni, kwa kama vipele fulani vyekundu, ule mwasho ulishatoweka.
Mm. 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 Kitu cha kwanza mwasho umetoweka. Kitu cha pili nini?
Kitu cha pili, nguvu, nilikuwa na tabia kama naishiwa nguvu,
Mm.
Ulikuwa unaishiwa nguvu. Kilichokuwa kinasababisha nguvu ziishe ni nini?
Hiyo hali ndio sielewi kama ni pressure au ni hilo tatizo, lakini baada ya kutumia dawa nashukuru Mungu hiyo hali sioni.
Na ulikuwa unafahamu kama ni pressure au ni nini?
Sasa sababu nilikuwa na hii changamoto, nikaa nahisi labda na yenyewe inachangia hiyo pressure. Kuna kingine ni kwamba kwa swala la hedhi.
Tusubiri adhana ipite.
Subiri. Unaishi wapi?
Hapa Segerea.
Na?
Segerea.
Ah, Segerea.